Wananchi wametakiwa kuendelea kuweka pesa benki kwani eneo hilo ni salama, ikizingatiwa pia Bodi ya Bima ya Amana ipo kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha pesa hizo zinaendelea kuwa salama. Akizungumza na waandishi wa habari katika banda lao la Benki Kuu ya Tanzania BOT lililopo katika maonesho ya biashara ya miaka 58 ya Mapinduzi Maisara jijini Zanzibar, afisa kutoka katika Bima ya Amana Joyce Shala amesema kuwa ili kuendelea kukuza uchumi wa buluu ni muhimu wananchi wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali kuweka pesa zao benki ili kukuza uchumi wa nchi.
Tunawahimiza wananchi waendelee kuweka hela benki kwa sababu pesa zao ziko salama na zinakingwa na hii bima ya amana. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Kama ambavyo tunajua sasa hivi tunaendelea kukuza uchumi wa buluu, basi wananchi wote wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na uchumi wa buluu, aidha iwe uvuvi, iwe viwanda, iwe bandari, iwe biashara, wasiwe na wasiwasi. Pesa zote wanazozipata kutokana na shughuli mbalimbali waziweke benki, kwa sababu fedha zao ziko salama na Bodi ya Bima ya Amana iko kwa ajili yao na tunakinga amana zao kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Joyce amesema kuwa kama Bodi ya Bima ya Amana wanayo majukumu wanayoyafanya ambayo ni kusimamia mfuko wa bima ya amana, mfuko unaotokana na michango kutoka mabenki na taasisi za fedha, kuwekeza, kusimamia ufilisi na mambo mengine kama hapa anavyofafanua.
Tuna jukumu kubwa kabisa la kusimamia mfuko wa bima ya amana, na mfuko huu unatokana na michango. Kwa hiyo tunakusanya michango kutoka kwa mabenki yote yanayofanya kazi nchini ambayo wanachangia katika mfuko wa bima ya amana. Kwa hiyo jukumu letu kuu ni hilo. Lakini tuna jukumu la pili sasa, baada ya kukusanya michango kutoka kwa mabenki na taasisi za fedha, sheria imetuelekeza kuwekeza. Tunawekeza michango tunayokusanya katika dhamana za serikali. Na jukumu la tatu ni kulipa fidia. Tunalipa fidia kwa wateja wa benki au taasisi ya fedha ambayo itakuwa imefungwa au kufilisika kwa mujibu wa sheria.
Hata hivyo, afisa Joyce amesema kuwa benki zote zinazofanya kazi nchini zinalazimika kuchangia katika bima ya amana na taasisi za kifedha, hivyo wananchi hawachangii bali wananufaika.
Kwamba mabenki na taasisi za fedha ndiyo yanawajibika kuchangia katika mfuko wa bima ya amana. Kwa hiyo wananchi wote ambao ni wanachama katika mabenki na taasisi za fedha, moja kwa moja hawa ni wanachama wa mfuko wa bima ya amana. Na uzuri wa bima hii ni kwamba mwananchi hachangii yeye, tofauti na bima zingine. Mabenki ndio yanachangia kwa niaba ya mwananchi. Kwa hiyo mwananchi hapa anakuwa ni mnufaika, na ndio maana sisi kama taasisi ya serikali tunasimamia kuhakikisha kwamba wananchi, ikitokea benki imepata tatizo, imefungwa au kufilisika, basi mfuko huu wa bima ya amana unawajibika kuwarejeshea ile fidia kama ilivyoainishwa kwa mujibu wa sheria.
Pia amewataka wale ambao bado hawajachukua fidia zao wafike katika matawi yao. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.